السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu nikiwa nahitajika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hili zito na kubwa katika mambo ambayo alimtaka Mwenyezi Mungu kiumbe wake awe nayo. Kubwa katika hayo, suala la mwanzo ni suala la kusoma sheria yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Hadid, katika darsa iliyopita tuliona baada ya Mwenyezi Mungu kutaja al-adillata wal barahin, hujja za wazi na dalili za wazi, ala wujudi llahi, juu ya kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qudratihi wa ilmihi, na uwezo wake alionao na ilmu yake, wa hikmatihi, na hikma yake Mwenyezi Mungu, wa wujubi ibadatihi, na uwajibu wa kumwabudia yeye, wa tauhidihi fiha, na kumpwekesha yeye katika ibada hiyo, wa taqriri al-ma'thi wal jazai, na kurejea Mwenyezi Mungu maneno sentesi yanayojulisha juu ya kufufuliwa viumbe na malipo ambayo watakutana nayo mbele ya Mola wao, yauma liqaihi, siku ya kukutana naye. Rahmatan, tumeona kwamba ni rehema kubwa mno ambayo inatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya zilizopita, aya zile kwa hakika zilikuwa zinawagusa waumini na zinawagusa watu wasioamini. Waumini wao katika ambazo zimetangulia wiki iliyopita, maamuruna, wao wameamrishwa kabisa kabisa katika zile biziyadati liman, kwamba kila zinaposoma imani zao zinatakiwa kuongezeka zaidi. Yani kila pale ambapo muumini anamwabudia Mwenyezi Mungu anatakiwa imani yake iongezeke zaidi, sio iteremke chini. Wathibatu alaihi, na kuweza kutulia kuganda alipo mtu katika sehemu ya imani.
Walkafiruna, na makafiri katika aya ambazo tumezisoma, wao maamuruna bil imani, wameamrishwa katika aya zile kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmubadarati ilaihi, na kufanya haraka sana kung'oka katika ukafiri walionao, wakimbilie katika jambo la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaondokea katika aya nambari 12 katika sura hiyo, Suratul Hadidi. Aya hizi kidogo zitakuwa zina mwiba zaidi ambao utamchoma mtu shingoni, hususan yule ambaye hayuko vizuri bado katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi kwa hakika bila shaka kwa yoyote ambaye atazisikia na alqa sam'a, ameweka usikivu vizuri zaidi, aya hizi kwa hakika zitamng'oa tu, kupenda sipende, labda yule ambaye tena ana sikio la kufa ambalo lisikii dawa, lakini kama atakuwa kidogo ana chembe ya imani, basi zitamng'oa katika nukta aliyo, basi zitampandisha daraja kidogo ya imani, kwa sababu ni aya ambazo kidogo zinamshtuo na zinatisha zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma tara almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia tokeo ambalo litakuwa baadaye, baada ya Mwenyezi Mungu kuondoa dunia hii na kutengeneza dunia nyingine yenye mazingira mengine. Dunia hiyo itakuwa shamsu kuwirat, jua limekunjwa kunjwa kabisa, wanujumu nkadarat, na nyota zimedondoka chini kabisa, na Mwenyezi Mungu mbingu ameikunja kunja kabisa. Siku hiyo itakuwa ni moshi kabisa. Yauma tati samau bidukhanin mubin, siku ambayo itakuja mbingu kabisa na moshi uliokuwa wazi kabisa kabisa, kiza totoro. Yakhsha nnasa hadha adhabun alim, adhabu hii itawakusanya watu, itagubika wale wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hizi zitazungumzia tokeo la siku ambayo miqdaruhu 50,000 sana, makadirio ya kuipima siku hiyo na siku za dunia ni kama miaka 50,000 kabisa. Siku hii yaj'alu Allahu alwildana, Mwenyezi Mungu siku hii atawafanya viumbe wake watoto wadogo kabisa, vijana waliokuwa shababi, siku hiyo shiban, kuota mvi kutokana na uzito wa siku hii. Basi siku hiyo watu watagawika makundi mbalimbali kabisa. Yauma tara almu'minina, siku hiyo ni siku ya Kiyama, siku ambayo utawaona wale ambao walionekanika hapa duniani ni watu ambao uncivilized, hawakuendelea kabisa, ni watu ovyo, wanajizungumzia maneno ovyo, lakini kwa siku hiyo watakuwa ni watu wengine kabisa. Binafsi yao duniani leo, ittakhadhahumu nnasu sukhriyan, watu mara nyingi wakiwaona wanawafanyia shere na kejeli na dharau. Ni watu ombaomba, ni watu ambao hawana uchumi kabisa, ni watu ambao hata makazi yao ni makazi duni kabisa, majumba yao ni majumba duni kabisa. Lakini siku hiyo ndiyo siku ya kuwacheka sana wale ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, wakataka kwamba hapa duniani waishi vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa japo mtu karibu kaenda ovyo huko kaishi pabaya. Tayeb. Yauma tara almu'minina, siku hiyo ambayo utawaona waumini, walmu'minati, na waumini wa kike, yas'a nuruhum, ile nuru yao inakwenda inatangulia, baina aidihim, mbele yao kabisa, nuru imetangulia mbele, ili ajue mtu wapi anapoweka mguu isijekuwa anaparaza kwenye sirati ile.
Wanapita watu katika kwenda peponi, basi wengine watadondoka chini kabisa, kwa sababu hawaoni wengine na kwa sababu matendo yao yamewasababisha waingie motoni. Basi waumini waliozilea nafsi zao katika tauhidi, waliozilea nafsi zao katika kuzikunja na kuzibana kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo nuruhum yas'a baina aidihim, nuru yao itakuwa inapita kuliani kwao, kusotoni kwao, mbele yao, ili mradi itatangulia nuru hiyo baina aidihim wa biaimanihim, mbele yao na kuliani kwao. Na wakati huo tayari washawekwa malaika special kwa ajili ya kuwapokea watakapoanza kufika peponi pale. Malaika maalum wamewekwa kwa ajili ya kuwapokea wageni watakaoingia kule, wameandaliwa special. Bushrakumul yawma, malaika wako milangoni mwa pepo pale kabisa, wanaambia hongereni sana nyie, kuweni na bishara, pongezi ni kwenu nyinyi kabisa kabisa. Wanawakaribisha kila mmoja, mnamweka katika sehemu ambayo aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu katika pepo. Alyawma bushrakum alyawma jannatu, kwenye mabustani haya tajri min tahtiha al-anharu, yakiwa yanapita chini yake mito ya asali na pombe na maziwa, khalidina fiha, wakiishi humo milele. Sio kama itafikia wakati wakiwa ni wakongwe mle watolewe halafu wapelekwe pahala pengine wahamishwe. Hapana. Dhalika alfawzu aladhimu, kuingia peponi na kuvuka katika daraja lile la motoni ukafika ukabahatika kuingia peponi, kwa hakika huko ni kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Yauma, hii ni siku ambayo ni siku moja ngumu mno. Siku hii yakulu almunafiquna, watasema wale ambao walijitia katika Uislamu wakiwa wanaswali, wanafunga, wanahiji, wanatoa zaka kabisa kabisa, lakini moyoni wako vingine kabisa kabisa. Mtu anaingia msikitini anaswali hivyo anatoa zaka na wakati mwingine anakwenda kuhiji, lakini moyoni yuko vingine kabisa, hakumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, anafanya vile pengine aonekanike, ajulikane kwamba yeye ni Muislamu. Akija akiondoka duniani, labda pengine wenzake wamswalie, lakini moyoni yuko vingine kabisa kabisa, kwa sababu akiwa anataka shida hamwendei Mwenyezi Mungu, ana mzimu pahala anauendea, anaenda kuomba, au ana mganga wake special katika mtaa fulani, anajulikana kwamba yuko mganga fulani, yeye ndo mganga wake kabisa, na kila baada ya muda anakwenda kumpa chochote katika wanyama kumchinjia. Basi siku hii ingawa utawaona watu kwamba mko pamoja, mnasali pamoja, lakini siku hii yakulu almunafiquna, ni siku moja ambayo ya kuchambuliwa mtu matendo yake na ukweli aliyomuonyesha Mwenyezi Mungu hapa duniani na ule uongo aliofanya utapekuliwa kule. Kutakuwa na kamera zinamulika mpaka ndani ya moyo, kitachambuliwa mtu alichokihifadhi katika kifua chake. Yaqulu almunafiquna, watasema pahala hapo wanafik wanaume, walmunafiqatu, na wanafiq wanawake, lilladhina amanu. Sehemu hii ni ile sehemu ya daraja ambalo watu wanapita hilo, lazima kila mmoja katika binadamu apite aende zake peponi, lazima apite hapo. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa lazima apite katika sehemu hiyo, kwenye daraja hilo. Kana dhalika hatman maqdiya, kwa sababu imekuwa jambo hilo ni fisla kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wako imekushamuliwa. Lazima kila mmoja apite pale. Huwezi kwenda peponi, lazima upite pale kwenye shimo la moto. Vitendo vyako ndivyo ambavyo vitakuokoa katika shimo lile, kwenye daraja lile, na si kwamba labda pengine utawekewa kama guzo la msikiti, guzo la umeme. Njia hiyo ni njia nyembamba kabisa na inateleza.
kama au kuliko makali ya kiwembe vile yalivyo, basi ile yale yana afadhali kuliko njia hiyo jinsi ilivyokuwa nyembamba, halafu inateleza kweli kweli kabisa. Ukifanya maskhara unadondoka chini, na ukidondoka chini kwamba umekwisha, unakwenda kwenye handaki, shimo la moto. Basi pahala hapo pazito, wakiyaona yakupwa na kujaa wasiomkubali Mwenyezi Mungu hapa duniani sawa sawa, wakikumbushwa mambo ya sheria wanakuwa ni wabishi kabisa, ni wagumu kabisa. Na wao unaswali naye mtu, unafunga naye kabisa, ni Muislamu yeye anavyodai hivyo, lakini ukampelekea sheria ya Mwenyezi Mungu anaisuta kwa visigino vyake, haikubali, ijali kabisa. Waislamu wengi ambao ni majority wamekuwa hawajamkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa mujibu wa vile ambavyo wanatembea, kwa mujibu wa vile ambavyo wanaswali. Wanaswali kinyume na sheria Mwenyezi Mungu ilivyoelekeza, na kama kufunga wanafunga kinyume na sheria Mwenyezi Mungu ilivyoelekeza, na kama kufanya katika mambo ya ndoa basi wanafanya kinyume na vile sheria Mwenyezi Mungu ilivyoelekeza. Basi pahala hapo watu wa namna hii, pahala pagumu, watasema wa kiume na wa kike katika wanafiki kuambia nani? Lilladhina amanu, kuambia wale walioamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, waliomkubali, watasema kuambia pahala hapo, undhuruna, tuelekeeni, tuangalieni, naqtabis min nurikum, ila kututazama sisi, bila shaka mwangaza wa nuru ya nyuso zenu utatuelekea sisi, sisi tutapata sisi kwenda, tutapata angalau sehemu ya kuweka mguu, tusije tukaparaza tukatumikia shimoni huku. Maneno haya atasema kwa kila ambaye ni munafiki hakumkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa hapa duniani, kwenye sirat atasema hivyo, undhuruna, tusubirini au tuangalieni, naktabis min nurikum, tuelekeeni angalau tupate sisi mwangaza wa nuru yenu. Kila patasema kuambiwa wao kwa ajili ya kufedheheshwa na kukashfiwa, kudharauliwa, irji'u waraakum, rudini nyuma kidogo, hapa mlipo labda pengine mmekosea njia, rudini kidogo nyuma. Faltamisu nura, mkaitafute nuru. Nyuma ni wapi? Wanakusudiwa hapa nyuma ya kwamba duniani, na wanafiki watafanya kama kurudi nyuma kidogo, watageuka. Watakapogeuka tu kufanya kurudi nyuma, basi Mwenyezi Mungu ataizima nuru hiyo. Waumini pahala hapo katika surati At-Tahrim, Mwenyezi Mungu anasema, watasema waumini wakati ambapo yasaa nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, itakwenda nuru hiyo mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao. Watasema rabbana atmim lana nurana, oh Mwenyezi Mungu tukamilishie nuru yetu hii mpaka tuweze kuvuka katika daraja ile, kwa sababu wataogopa, watahisi kwamba itazimwa kama walivyozimiwa wale wanafiki. Mnafiki akishazimiwa nuru hiyo, taa hiyo katika daraja lile, itakuwa ni hatari kabisa, atatumbukia motoni mtu, hawezi kwenda mbele, hajui wapi aweke mguu, anaweka mguu, kumbe anatumbukia mtu shimoni. Basi Mwenyezi Mungu ataizima kabisa nuru kwao, baada ya kuambia waumini kwamba tuangalieni angalau tupate mwangaza wa nuru yetu kabla ya kwenda mbele. Fama alladhi gharraka birabbika alkarimi. Kabla kwenda mbele katika sentensi ambazo tunasoma, mja ni kipi basi ambacho kinakubabaisha wewe, kinakuhadaa usimkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa? Bora ukubali matakwa ya watu, maneno ya watu na vitendo vya watu vinavyoanzisha duniani na fitna mbalimbali zinazoanzishwa na watu duniani. Usimkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa kuipokea sheria yake. Kipi hasa kinachokudanganya wakati chuma kinakukabili mbele hichi? Kwa yoyote ambaye atakuwa ni mnafiki, Watamwambia Mola wao wale waumini, atmim lana nurana waghfir lana, tutimizie Mwenyezi Mungu nuru yetu hii mpaka tuvuke kwenye daraja hili. Katika sura Tahrim Mwenyezi Mungu amezungumza hivyo, kwa sababu waliogopa kabisa kabisa waumini wasije wakafanyiwa kama walivyofanyiwa wanafiki, kuzimiwa taa yao, na wakati ambapo hakuna pengine labda mtu awe na simu awashe pale, taa yake ni vile vitendo vyake. Faltamisu nura, tambia rudini nyuma mkaitafute nuru. Faduriba bainahum, patapigwa kati yao, kati ya waumini na wanafiki, bisurin, patapigwa ukuta mmoja mkali mno, mrefu mno, hawezi kabisa hata mtu awe na maana godasi wa namna gani, labda pengine anaweza akaruka kwa ngema za juu akatumbukia upande wa pili, hata ana uwezo huo kwa pahala pale ataweza mtu kabisa. Ay mana godasi, mana haraka, mana sarakasi, au anapaa ngema za juu kabisa, hawezi katika sehemu hiyo kuweza kutumbukia upande wa pili. Lahu babun, kuta hili kubwa mno litakuwa na mlango, milango miwili au mlango mmoja. Batinuhu, ndani yake mlango kuta hili, fihi rahmatu, kuna rehema nyingi mno ambayo ni pepo na neema zake, baada ya kushaingia ndani ya kuta, ndani ya fensi. Wa dhahiruhu, lakini kuta ukilitazama nje, min qibalihi, kwa upande wake wa pili, aladhabu, kuna adhabu, vimondo vya adhabu vinarindima pale kwenye kuta, huwezi kusogea kabisa. Ala yunadunahum, wakati sehemu hiyo ishazima nuru kwao wanafik, washazibiwa ukuta tayari, watawaita waumini kwa makelele makubwa, jamani, alam nakum ma'akum, sisi hivi hatukuwa pamoja na nyinyi? Pamoja na nyinyi ni vipi? Ni kwamba nyinyi tulikuwa tunaswali nao pamoja, tunafunga nao pamoja, tuko mtaa mmoja, tunasoma pamoja. Inakuwa kuwaje leo kutuacha katika hali kama hii ngumu? Alam nakum ma'akum, wenzetu hatukuwa pamoja na ninyi duniani kule, tunaswali msikiti mmoja. Wataambia hivyo tena, makelele yaliyokuwa makubwa sana. Qalu, waumini wataambia wanafik, bala, hapana, tulikuwa pamoja, tunakubali hilo, tulikuwa na nyinyi. Walakinakum, lakini nyinyi, fatantum anfusakum, mlizifitini nafsi zenu. Kinamna gani? Ni kwamba hamkumkubali Mwenyezi Mungu sawasawa, mliziharibu kabisa kabisa nafsi zenu, kwa sababu mliogopa sana kuwa na maisha yaliyokuwa magumu. Watoto wenu mliogopa sana mkibezi katika sehemu fulani ya dini total kabisa, mkaingia kwenye dini sawa sawa, madaula hayawatawapokea nyinyi watoto wenu wakawaajiri. Mliogopa hilo. Na kama mlikuwa ni walimu kabisa kabisa, mlikuwa mnaficha baadhi ya mambo, hamzungumzi ukweli kabisa. Watarabastum, na mkanyemelea katika kuitumia nafasi, iwapo labda hawa watu msikiti fulani watashindwa au waumini watashindwa kumkubali Mwenyezi Mungu, hapo na nyinyi mpate kutadi zaidi, muwatie fitna zaidi watu, muwashawishi kabisa kabisa, msiende kule, msiwe na msimamo fulani, dini msifanye kuwa ni ngumu kabisa. Wartabetum, na mkawa na wasiwasi sana kutokana na hili jambo ambalo tuliolokuwa nalo sasa hivi. Wagharratkumul amaniyu, na matamanio yakawadanganya sana kabisa. Hatta jaakum, mkaendelea na hali hiyo, mnatumai kabisa kabisa kwamba wewe kujiimarisha, mkamna tamaa hiyo, matamanio ya kidunia yakawadanganya sana kabisa. Hatta jaakum, mkaendelea na hali hiyo mpaka ilipowafikia nyinyi amrullahi, amri ya Mwenyezi Mungu ya kuondoka nyewe duniani, umri umekwisha. Liliwashughulisha sana kabisa kabisa jambo la kuimarisha dunia sana, mkajiimarisha sana kabisa kabisa. Una nyumba ngapi? Unajihesabia pahala fulani na nyumba kadhaa, ili mradi kwa hakika matamanio yalikuchukua sana. Wagharrakum, na mkaendelea na hali hiyo, akakudanganyeni pia billahi, akakutoweni kwa Mwenyezi Mungu kuto kumkubali yeye sawasawa. Algharuru, yule mdanganyifu, kwa jina akijulikana kwamba ni ashaitani rajim. Hakubali, Hakubali kabisa kabisa kwa yoyote katika umini ampokee Mwenyezi Mungu sawa sawa kabisa. Shetani hakubali kabisa hilo. Na watu binafsi yao hawatakubali kabisa kabisa kukuona kwamba wewe umesimama kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu sawa sawa kabisa, pasina kuweka imani yako labda iko kwa fulani na fulani. Pasina hivyo basi watu watakuwa tayari mpaka wakunoe katika imani ulionayo, uende katika imani walizokuwa nazo wao. Kama kutekeleza kwako Uislamu utekeleze, umwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kwa mnasaba wa watu fulani, kwa mnasaba wa grupu fulani. Humwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni hoja? Hapana, unaabudu kwa sababu watu fulani wapate kukuona, fulani wapate kukusifu na kuona kwamba wewe uko right katika mambo ya dini, kwamba huyu ni mwenzetu sana huyu. Umeabudu hivyo. Falyauma, basi leo ndo leo, asiye mwana aelekejiwe. La yukhadhu minkum fidyatun, hapatachukuliwa leo kwenu nyinyi badala ya jambo lolote katika mali, wala min alladhina kafaru. Haya ni kwa upande wa wale ambao wamejiingiza katika Uislamu lakini hawakuwa tayari kivitendo na kiitikadi. Wala min alladhina kafaru, na hata wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu waziwazi, kina John na wengineo, na wao pia hapatachukuliwa badala ya jambo lolote ya kwamba wao wako tayari yuqaddimuna fidyatan, watangulize lolote kabisa. Ya wadu, hapo pahala tatamani, almujrimu, aliye muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin, lau kama atakuwa na uwezo wa kutoa fidia siku hiyo, bibanihi, mtoe mwanawe, wa sahibatihi wa bani wa akhihi, na yuko tayari kumtoa mkewe na ndugu yake, wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa wote walomzunguka katika familia. Aambiwe kalla, hakuna nafasi hiyo ya kuweza kutoa lolote kabisa kabisa. Ukimwambia Mwenyezi Mungu pahala hapo, mimi siwezi kukubaliana kabisa na maamuzi haya yaliyofanyika kabisa, niko tayari kukata appeal, nibadilishe uamuzi huu, waje watu wanisaidie. Atakwambia Mwenyezi Mungu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ikutoshe leo nafsi yako, jisome daftari lako mwenyewe, soma kitabu chako mwenyewe, na itakutosha kujihesabia wapi unakwenda leo. Basi la yukhadhu minkum fidyatu, hapatachukuliwa kwenu nyinyi fidia yote, wala min alladhina kafaru, wala hata kwa wale ambao walikuwa makafiri kabisa kabisa. Ukitoa nyinyi wanafiki, wale makafiri na wao pia hawatakubaliwa fidia yote. Ma'wakumun naru, isipokuwa kilichobaki ni kwamba mashukioni motoni. Haya wanaambiwa wanafiki waliosali, waliofunga, waliohiji, waliokuwa wanasoma kabisa Qur'an al-Karim lakini hawakuifanyia ipasavyo kazi, basi wataambiwa maneno hayo siku ya Kiyama, ma'wakumun naru, mashukioni motoni, hiya maulakum, huo ndio mtetezi wenu au mmiliki wenu, maana moto ndio ambao utawamiliki. Wa bi'sal masiru, na hiyo ndiyo sehemu mbaya sana kwenda kuishi kiumbe binadamu pahala motoni. Tuangalie kidogo maana ya neno moja moja, mashekhe mabingwa jinsi ya vile ambavyo wamechambua. Halafu ikiwa kutakuwa na muda tutakwenda almaana aljumali, tuone maana hasa Mwenyezi Mungu katika aya hizi tatu amekusudia nini. Yas'a nuruhum min baini aydihim, yas'a nuruhum baina aydihim, ay makusudio maneno hayo yataqaddamuhum nuruhum, itawatangulia mbele nuru yao, alladhi, nuru hii ambayo iktasabuhu, wameichuma wao kwanza, bil imani, Kwa kule kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wal amali salihi, na kufanya matendo yaliyo mazuri. Waliichuma nuru hii kwa kufanya kazi ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Si jambo jepesi hilo, ila kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa kabisa. Amekutwa mtu na shida, simwendee mpiga ramli abadan. Majority ya Waislamu hawezi kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu ni kazi moja ngumu mno kabisa. Hapa inahitajika uvumilivu wa hali ya juu, imani ya hali ya juu, kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa kabisa. Ukifikwa na tatizo usimwendee mchawi au mpiga ramli, hususan pale ambapo unafikwa na misukosuko mtu, hususan pale ambapo pengine kuna mechi ya watu kutaka kwamba kila mmoja anataka ukubwa pahala, hususan katika nukta hiyo, au anataka pengine mtu kuajiriwa pahala, asende kwa mpiga ramli mtu. Panahitajika kazi kubwa mno kabisa ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo rahisi, na ndio maana Makureshi walikuwa wagumu sana kabisa kabisa. Aache mtu ibada za kwenda kuwaomba wengine, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asomuona abadan. Wengi wao hawajakubali kabisa jambo hilo. Basi nuru hii ambayo itapita mbele, itatangulia mbele kabla ya wao, itakuwa inawamirikia katika sirati pale. Basi iktasabuhu bil imani, walichuma imani, nuru hii kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wal amali salihi, na kufanya matendo yaliyo mema, bimasafatin baidati, nuru hii itawatangulia kwa masafa ya mbali sana kabisa. Yudhi'u lahum sirata, itakuwa inaamirikia njia ile nyembamba sana kuliko hata makali ya kiwembe. Alladhi, njia ambayo yatajawazunahu ila aljanna, watakuwa wanaivuka njia hiyo katika kupita kwenda za upeponi. Lazima upite kwenye shimo la moto. Basi kitakacho kuokoa ni nuru uliyokuwa nayo uliochoma hapa duniani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, na kitendo hakitakuwa kizuri abadan ila kitakapokuwa na masharti mawili. Sharti la kwanza, awe anakusudiwa Mwenyezi Mungu, sio pote fulani la watu, sio taifa fulani la watu, sio shekhe fulani, sio grupu fulani la watu, akusudiwe katika tendo hilo Mwenyezi Mungu peke yake. Halafu ndani yake liwe na kigezo cha pili, mutabaa. Mtume katika tendo hilo amekuwa ndo alama, ndo kitambulisho ya kutambulisha tendo hilo, umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa hivyo yadhiu lahum, itaamrikia nuru hiyo as-sirata, kwenye njia ile ambayo wanapita, alladhi yatajawazunahu, ambao wanaivuka njia hiyo, ila aljannati, kuelekea peponi. Bushrakumul yawma, ay taqulu lahumul malaikatu. Nukta hiyo maana yake wataambia wao malaika, alladhina uiddu, ambao malaika hawa wamewekwa special, wameandaliwa special kwamba nyinyi kutakuja wageni wangu, kaini milangoni na safisheni, toeni mavumbi peponi huku, safisheni makalio ambayo watakuja kukalia waja wangu, wekeni kila kitu pahala pake, wekeni safi kabisa na muwasubiri waja wangu wanakuja huko, ambao waumini walistahimili sana mambo mengi duniani. Alladhina uiddu, ambao wameandaliwa listiqbalihim, kwa ajili ya kuwapokea wageni waumini watakaoingia peponi, wataambia bushrakum, hongereni sana. Dhalika huwa alfawzu alazim, ay annajatu minan nari, iyo kuokoka na moto, wa dukhuli ljannati, na kuingia peponi, huwa alfawzu alazim, niyo kufaulu kukubwa, alladhi la azma minhu, ambao kufaulu huko hakuna ukubwa zaidi ya huo. Almunafiquna walmunafiqatu, sehemu hiyo, ay alladhina kanu yukhfuna alkufra, watu hawa ambao wameswali pamoja na waumini, lakini wao ni wale ambao walikuwa wanaficha ukafiri, fi nufusihim, kwenye nafsi zao, wayudhhiruna, na wao wataonyesha kabisa al-imana, imani kabisa, kumwamini Mola wao, walislama bialsinatihim, na watadhihirisha, wataonyesha Uislamu kwa kupitia ndimi zao.
Katika nukta ambayo yas'a nuruhum, wakati huu indama yas'auna, wakati wataanza kutembea, hum wao wenyewe, idh huwa minhum, tahamaki nuru hiyo itakuwa iko pamoja nao, yataqaddamuhum, itawatangulia, fala yanfasilu anhum, haitojitenga na wao nuru hiyo, bihaithu idha waqifu, kwa namna ambayo pindipo waumini watakaposema kwanza tupumzike kidogo, tusimame kidogo, tusikilize wanafiki wanatuambia nini. Waqafat, nuru nayo haitotangulia mbele kwamba labda mimi mnanichelewesha, siwasubiri kabisa, haitokwenda mbele, itasubiri nao nuru kabisa kabisa kuwasubiri waumini. Wa idha mashau, watakapoanza kutembea, taqaddamahum, itawatangulia, min baini aidihim, mbele yao. Huo ndo utukufu ambao atakuwa nao muumini aliyemkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa huko akhera. Nastabiq min nurikum, ay watasema kabisa wanafiki, undhuru ilaina, tuangalieni sisi, biwujuhikum, kwa nyuso zenu, nakhudh min nurikum, ili tuchukue kutokana na nuru yenu, ma yadhiu lana tariqa, ambayo sisi itapata kutumurikia njia hii, isijekuwa mtu anapapasa sehemu hii angalau kwa mguu atafute njia iko wapi, asije akatumbukia motoni, mguu kazidi kabisa kwenda shimoni akatumbukia ndani. Tuangalieni angalau tupate sisi mwangaza wa nuru yenu itumurikie na sisi. Qila irji'u waraakum, ay yuqalu lahum istizaan, wataambiwa kwa dharau maneno hayo, bihim irji'u waraakum ila dunya, rudini nyuma kabisa mwende duniani. Haithu, kwa namna gani? Kwa sababu yutlabu nuru, inatafutwa nuru, hunaka inatafutwa nuru duniani. Matendo ya kwenda kusalimika kwenye sirati pale unayaanza hapa mja. Nuru hii unaianza hapa kabisa kabisa duniani, sio akhira. Bil imani, wanaitafuta kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wa salihil a'mali, na matendo yaliyo mazuri, baada takhalli, baada ya kujiepusha Muislamu ani shirki, na kosa la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal maasi, na kosa la maasi. Baada ya kujiepusha, unaikuza imani yako katika kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda yale matendo yaliyo mazuri. Farjiuna, wakiambiwa wanafiki rudini nyuma, watarudi kabisa nyuma kidogo. Farjiuna waraahum, watarudi nyuma kidogo, lakini mtihani uliopo, falam yajidu shay'a, hawatokuta kitu chochote kabisa hapo. Faduriba bainahum bisuri, patapigwa ukuta kati yao. Ai faduriba bainahum, patapigwa kati yao, wa baina almu'minina, na kati ya waumini, bisurin alin, ukuta ulio mrefu mno kabisa, na haukuwekewa ukuta huo hata alama labda za kuweza kukamatia, akapanda mtu juu aingie kinyemela kwenye bustani ya walioko waumini. Haikuwekewa alama yoyote ya kuweza kupanda mtu. Babun lahu babun, ukuta huu utakuwa na mlango, batinuhu, ndani ya ukuta huu ukiingia, alladhi huwa min jihati almu'minina, ndani ambako ni katika upande wa waumini, arrahmatu, kuna rehma, pepo na neema zake. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, ay alladhi min jihati almunafiqina, upande mwingine, upande wa wanafiki, fi sarati alqiyamati, katika viwanja vile, katika sehemu ile vya kiyama, aladhabu, kwa hakika kuna adhabu kubwa. Yunadunahum alam nakum ma'akum, ay yunadi almunafiquna, watapiga makelele kuwaita wanafiki, almu'minina, kuwaita kwa makelele makubwa sana waumini. Qailina, watasema kuambia wao, alam nakum ma'akum. Hapa sasa Muislamu yatakiwa ujirekebishe sana kabisa kwa matendo ulionayo na makosa ulionayo na itikadi ulionayo. Wanafiki si kwamba hawakuswali hawa, wameswali, wamefunga kabisa, na kama utakavyoona watasema kuambia waumini, alam nakum ma'akum, jamani Mnatuacha hapa, hatukuwa pamoja nanyi fi dunya, kule duniani, ala taati, tukiwa tuko juu ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, tukiswali msikiti mmoja nyinyi, tukienda madrasa pamoja, tukisoma pamoja. Ai fanusalli, sisi tulikuwa tunasali kabisa, kama tusalluna, kama mlivyokuwa nyinyi mnasali. Tunasali kwa maana msikiti mmoja, pengine maeneo mamoja, mtaa mmoja. Fanusalli, hatukuwa pamoja na nyinyi tukiwa tunasali kama tusalluna, kama mnavyosali nyinyi. Wanujahidu, na sisi tulikuwa tunapigana jihadi, kama tujahiduna, kama nyinyi mnavyopigana jihadi. Wanunfiku, na sisi iwapo litatolewa tangazo la changieni katika mambo ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu isisite, iende zake mbele, basi tulikuwa sisi tuko mbele kabisa kutoa. Kama tunfikuna, kama nyinyi ambavyo mnatoa. Kapu ikipitishwa na sisi tulikuwa tunatoa kama mnavyotoa nyinyi. Inakuwa kuwaje leo kutuchama? Inakuwa kuwaje leo kutuacha katika hali ngumu hii? Qalu bala, waumini baada ya kulalamikiwa hivyo na unafiki watasema ni kweli kabisa, tulikuwa na nyinyi. Ai kuntum maana, nyinyi mlikuwa pamoja nasi, ala taati, katika mambo ya taa. Lakini utekelezaji mlitekeleza vipi? Itikadi mliyokuwa nayo ilikuwa ni sahihi au ni upande kabisa? Walakinnakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi mlizifitini nafsi zenu. Ai mlizifitini nafsi zenu binnifaqi, kwa unafiki, hamkumkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kweli ilikuwa mnaingia msikiti mnaswali mnafunga, lakini binnifaqi, kwamba mjulikane tu kwamba nyinyi ni Waislamu, ni waumini kabisa, mnaswali kabisa. Wa huwa kufuru albatini, unafiki ambao ni ukafiri wa ndani. Ukichomoka pembeni, una biashara zako, kwanza unaenda kuonana na waganga wa kienyeji wakuwekee vyuma pale kabisa vitakavyolinda kila mtu mbaya atakayekuja kuiharibu biashara yako. Kwa sababu nimekaa muda mrefu kabisa barabarani hapa ninauza samaki, anakuja kumkamata mtu samaki, ghafla anaoza yote kabisa, haiwezekani. Nisitafute mpige ramli, haiwezekani kabisa. Nyinyi mlikuwa na hali kama hiyo. Mwingine anatafuta waganga wa kienyeji wamletee wateja kwa wingi zaidi, wasukume warande kwa mashetani, wasukume binadamu waende katika duka lake. Sawa, ulikuwa unaswali pamoja na sisi, lakini biashara zako binafsi ulikuwa humkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, humtegemei yeye, unao pembeni ambao unawategemea. Lakini mwenyewe umejificha kabisa, kimya kabisa, na wakati mwingine unahama kabisa mtaani siku mbili tatu, unapotea kabisa hupo. Kumbe umeenda kwa waganga wa kienyeji kukuza uchumi wako, biashara yako. Kwa hivyo wataambia nyinyi mlikuwa pamoja nasi, lakini mlimficha Mwenyezi Mungu, unafiki wenu mliuonyesha, mlificha ukafiri kwenye nafsi zenu. Wa bughdhil islami, na mkawa mnachuki sana na Uislamu pindi pale ambapo mnakaa pembeni na wenzenu. Wal muslimina, na hata Waislamu wale wajifanya kwamba msimamo mkali, wajifanya kwa hivi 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 hivi. Mlikuwa mna hasira sana na Uislamu, siku moja uanguke chini. Watarabastum ay bil muslimina, mlipanga mbinu mbalimbali kwa Uislamu. Kuntum tantadhiruna, mlikuwa mnasubiri siku moja, mata yuhzamul mu'minuna, siku gani watashindwa kabisa waumini. Fatul'inuna an kufrikum, hapo sasa ndo mtangaze ukafiri wenu. Tulikuwa sisi hatukuingia sawa sawa, tulikuwa tunajua baadaye kutatokea mambo hapa, tunajua kwamba siku moja mtafukuzwa hapa, na ndio maana sisi ingawa ilikuwa tumo, lakini si kwamba labda tumezama ndaa kwenye Uislamu. Tulikuwa tuna mambo yetu, kwa sababu tunajua kwamba baadaye mambo yatakuja kuwa mabaya hapa. Fatul'inuna an kufrikum, mpaka kutangaza ukafiri wenu. Watauduna, na mrejee kabisa, ila shirkikum, kwenye ushirikina wenu wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wagharrakum billahi algharuru, manake maneno hayo wagharrakum bilimani, na akakudanganyeni kuto kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtume wake, haithu zayyana lakumul kufra, kwa namna ambayo amekupambieni sana mambo ya kumkera Mwenyezi Mungu, ameyapamba vizuri sana kwa wingi, mkatumbukia sana. Ukitoka hapa darasani, pita mahala fulani barabarani hapo, utaliona jopo la Waislamu limekaa pale linaangalia Simba na Yanga, nani atakuwa mshindi. Huko misikiti imekuwa mitupu kabisa. Amedanganya sana shetani kabisa kabisa, jopo jingi la Waislamu. Swala mtu itampita pale pale, ile nafasi kuitumia katika kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu hawahi mtu, hana muda kabisa kabisa. Ukipita kwenye TV hapo unaliona jopo la binadamu liko pale, na pengine yeye ndo khamsa salawati, lakini kwa muda ule kwanza ametekwa. Gharrakum billahi algharuru, amekudanganyeni sana kwa Mwenyezi Mungu, akawatoa katika imani ya kumkubali yeye, kuyasoma maneno yake, kumtaja yeye, akakupelekeni katika mambo yaliyokuwa sio. Haithu, kwa namna ambayo zayyana lakumul kufra, yale mambo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu amewapambia sana na akavuta sana, mkayaona mazuri sana. Na ukitoka hapa nenda katizame barabarani hapo jinsi ya jopo la watu lilivyokuwa jingi. Ila unapita njiani, mtu anakuangalia, anaona aibu, anaona haya kabisa kabisa, hakuchanganyii kabisa macho kutokana na jambo ambalo alilokuwa analifanya wakati ule, nafsi yake binafsi inamsuta kabisa. Hata msalimie basi anainamia chini, anaona aibu kutokana na kitendo ambacho anakifanya, muda wake anapoteza pale bwana mtu. Haithu zayyana lakumul kufra, kiasi ambacho amekupambieni shetani ukafiri. Wakaraha ilaikum alimana, na akawachukizeni mambo ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwenda kitako pahala ukasikiliza maneno yake. Shetani amekuchukiza kabisa na jambo hilo, kuliona kwamba ni jambo gumu sana hili, unalichukia, ulipendi. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun ay malun, hapa leo sasa hapachukuliwi kwenu nyinyi mali, tufduna bihi anfusakum, ambayo mtajaribu kukomboa nafsi zenu zikomboke na adhabu ya moto, mnatoa marunduki ya mali. Idh la mala, kwa sababu ambayo hakuna mali, yauma idhin, siku hiyo, yanfa'u wala waladun, ambayo labda itamsaidia mtu wala mtoto. Wala min alladhina kafaru ay wala fidyatu, na wala hapatakubaliwa fadia yote, tukbalu min alladhina kafaru, ambao labda itapokelewa kwa wale ambao hawa tangu na tangu walikuwa ni makafiri, hawakujua kabisa Uislamu, hata wao pia. Ma'wakumun naru hiya maulakum ay mustaqarrakum, mashukio yenu na kituo chenu na bandari yenu itakuwa ni motoni. Wa makano iwaikum, na sehemu ya maisha yenu annaru, mlioamuliwa ni moto kabisa. Hiya aula bikum, huu ndo unastahiki zaidi kwenu, kwa sababu mmeuchuma wenyewe. Likhabthi nufusikum, kwa sababu nafsi zenu zilikuwa mbaya sana. Wa bi'sa almasiru masirukum alladhi suttum ilayhi, sehemu ambayo mliofikia sasa hivi ni sehemu mbaya. Wa huwa an-naru, nao ni moto kabisa. Maana alayati kiujumla, maana za aya hizi tatu ambazo tumesoma kiujumla. Mashaikh anasema qauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema yauma tara almu'minina walmu'minati. Mtaalam anasema qauluhu, tamko lake aliposema tara lighairi muayyanin, tara hii kitendo hichi si kwamba labda anaambiwa mtu maalum, idh huwa salihun, wakati ambapo kitendo hicho neno hilo anaambiwa linafaa kabisa, likulli dhi ahliyatin, kwa kila yule ambaye mwenye sifa, lilkhitabati warruya, katika kuhutubiwa na kuonekanika katika sifa hizi, anaingia katika nukta hii. Hadha dharfu, chombo hichi kwa hakika mutaalliqu biqaulihi, kimefungamana na tamko lake Mwenyezi Mungu, walahum ajrun karimu fi akhiri alayati as-sabiqa.
Ay lahum ajrun karimu, wale walostahimili tabu hapa duniani, walostahimili maneno wanaoambiwa na wenza wao kwa kisa tu wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa lao ni hilo, basi watakuwa na malipo makubwa matukufu. Yauma tara almu'minina walmu'minati, siku ambayo utawaona waumini wanaume na waumini wanawake. Nuruhum alladhi, nuru yao ambayo iktasabuhu biimanihim, wameichuma nuru hii kwa kule kumwamini Mwenyezi Mungu, wasalihi amalihim, na matendo yao yaliyo mazuri, fi dari dunya, walichuma hapa nyumba hii iliyo duni, iliyo dhalili kabisa, iliyo nyonge. Dhalika nuru, nuru hiyo, yamshi amamahum, itakuwa inatembea mbele yao. Bain yahdihim, nuru hii itakuwa ndiyo mwenyeji ambayo itakuwa inawaelekeza wapi pa kupita. Yahdihim, itawaelekeza nuru hii ila tariqi ljannati, kwenye njia ya peponi. Nuru hii ambayo ya kufanya matendo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa inapita mbele yao kabisa, inawaelekeza njia kwenda peponi ni ipi. Waqad u'tu kutubahum, na wakati huo washapewa vitabu vyao, biaimanihim, kwa mikono yao ya kulia wanakwenda peponi. Wataqulu lahumul malaikatu, malaika watasema kuwaambia wao, alladhina uuddu, malaika ambao wameandaliwa special, litalqihim, kwa ajili ya kukutana nao, wastiqbalihim, na kuwapokea wageni hao, bushrakum, leo hongereni sana kabisa. Malaika wanapokea kabisa kabisa nyinyi kwa bishara hiyo, kuambia pongezeni sana, hongereni sana kwa sababu ya kufika huku. Tibtum, ama ni mazuri mno mlioyafanya nyinyi. Wenzenu wanaangamia jahannamuni huko. Watasema kuambia malaika wanaolinda pale, watasema kuambia wanaoingia motoni, alam yatikum rusulun minkum, nyie mbona mnakuja kwa wingi sana huku, vipi hivi? Hakuna yoyote alowajilia katika wajumbe, yatluna alaikum ayati rabbikum, wakawasomeeni nyinyi aya za Mwenyezi Mungu, Qur'ani al-Karim, Mola wenu aliyemlezi wenu. Hakuja binadamu akawasomea nyinyi aya, mbona mnakuja kwa wingi sana huku? Qalu bala, watasema hapana, wamekuja watu. Walakin kadhabna, lakini sisi tuliwakanusha, tulisema si lolote lolote, bali nyinyi mmepotea kabisa. Walitujia sisi wajumbe, walakin haqqat kalimatul adhabi, lakini leo ndo leo limethibiti kabisa tamko la adhabu kwa makafir, na wataingia motoni watu. Wataqulu almalaikatu, na malaika watasema kuambia wale ambao watabahatika kuingia peponi, malaika ambao uiddu, wameandaliwa special litaghliqihim, kwa ajili ya kukutana na wageni ambao watafika pale, wastiqbalihim, na kujiandaa kabisa kuwapokea waumini hao. Bushrakumul yawma, wataambia hongereni sana leo. Jannatin, kwa sababu mmebahatika kuingia peponi, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito. Tajri al-anharu, anharu al-mai, itakuwa inapita kabisa mito ya maji, wallaban, na mito ya maziwa, walkhamri, na mito ya pombe kabisa, ambayo ladhati lisharibina, pombe hii itakuwa ina burudani kwa wale wanywao. Walasal, na mito ya asali itakuwa inapita kabisa, min khilal ashjari, chini ya miti ambayo iko peponi, walqusuri, na chini ya yale magorofa kabisa aliyokuwa nayo mtu peponi alobahatika kuingia kule. Khalidina fiha, wakiishi humo milele. La yamutuna, hawatakufa kabisa humo, wala yakhrujuna, na wala hawatotoka. Qala taala, hapo Mwenyezi Mungu akasema, dhalika, kupata huko, huwa alfawzu alazim, ndiyo kufaulu kuliko kuwa kukubwa sana. Idh huwa, Kwa sababu imekuwa najatu minan nari, ni kuokoka kabisa na moto, wa dukhuli jinani, na kuingia peponi, fi jiwari rahman, kwenye ujirani kabisa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, badalun, hii ni badala min qawlihi, kupitia kauli lake Mwenyezi Mungu, yauma tara almu'minina walmu'minati walmunafiquna walmunafiqatu, na wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, wa humu alladhina kanu, na watu hawa ni wale ambao walikuwa fil hayati dunya, katika haya maisha ya kidunia, yakhfuna alkufra, wanaficha kabisa ukafiri, fi anfusihim, kwenye nafsi zao, wayudhhiruna alimana, na wanaonyesha kuwadanganya umini imani, bialsinatihim, kwa kutumia ndimi zao, walislamu, na kwa kupitia ndimi zao, walislami, na kuonyesha kabisa Uislamu, bijawarihim, kwa viungo vyao. Yawezekana kabisa akawa mtu anapata nafasi kusema kabisa, kuelekeza watu katika mambo ya kheri. Yaquluna lilladhina amanu, watasema kuwaambia walioamini, undhuruna ay ikbilu alaina, tuelekeeni sisi. Fayuqalu lahum iqbilu alaina biwujuhikum, tuelekeeni sisi kwa nyuso zenu, dhatul anwari, nyuso ambazo Mwenyezi Mungu ameziingiza nuru sana, naktabis min nurikum, tupate kuchukua sisi mwangaza wa nuru yenu hiyo. Qala Al-Kilabiyu, hapa mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri ametoa mchango kidogo wake, akasema yastadhi'u almunafiquna, watataka kupata mwangaza kabisa kumilikiwa wanafik, binuri almu'minina, kwa nuru ambayo wanatembea nayo waumini. Wala yu'tauna nuran khassa, na wala hawatopewa nuru maalum bihim, kwa sababu ya waumini. Fabainama hum yamshuna, wakati ambapo ile waumini wameelekea kidogo wanafik, wakiona lepelepe kidogo la mwangaza, angalau afadhali kidogo. Fabainama hum yamshuna, wakati ambao tayari sasa wanakwenda mbele wanafiki, idh ba'atha Allahu fihim riha, ghafla Mwenyezi Mungu atapeleka kwao upepo, wa dhulmatan, na Mwenyezi Mungu atapeleka kiza kwa wao. Fa atfa bidhalika, atazima kabisa kwa namna hiyo, kwa upepo huo na kiza hicho, nura almunafiqina, nuru ya wanafiki Mwenyezi Mungu ataizima pale. Ile kitendo cha kusema kwamba unainua mguu baada ya kupeleka malalamiko kwa waumini, ile kusema wanainua mguu kwenda mbele, Mwenyezi Mungu atapeleka upepo mkali kabisa na kiza totoro. Kwa sababu hiyo nuru itazimika kabisa kwa wanafiki. Hapa ndipo watakaposema waumini kabisa, Rabbana, o Mola wetu, mbona hivi? Atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu hii. Yaqulu almu'minuna, watalisema tamko hilo waumini, khashiyata, kwa ajili ya kuogopa, an yuslabuhu, kuja kunyang'anywa wao nuru hii, kama sulibahu almunafiquna, kama ilivyonyang'anywa kwa wale ambao wanafiki, kama salabahu almunafiquna, kama walivyoiba nuru hiyo wanafiki. Fa idha baqiya almunafiquna, watakapobaki wanafiki, fi dhulmati, kwenye kiza, kwenye sirati ile, la yubsiruna, hawaoni kabisa, mawadhi'a aqdamihim, maeneo ya kuweka miguu yao. Qalu lilmu'minina, hapa sasa ndipo Muislamu utakaporekebisha imani yako kweli kweli kabisa, kwa sababu sio kuhala kubahatisha na kwenda mtu kwa vile utakufa unakwenda kukutana na haya. Fala yubsiruna, kiasi ambacho hataona mawadhi aqdamihim, hata sehemu za kuweza kuweka mguu katika ile daraja ile ya kuendea peponi. Qalu lilmu'minina, hapo ndipo watakaposema kuwaambia waumini, undhuruna naqtabis min nurikum, ajamani tutazameni angalau tupate sisi kuchukua nuru yenu. Ma yadhi'u lana tariqa, nur ambao sisi angalau itatumilikia njia.
Mithlakum, mfano nyinyi. Faqila, akasema fayuqalu lahum istizaa bihim, patasema kuambiwa wao, irji'u waraakum, rudini nyuma, faltamisu nura, mkaitafute nuru huko. Isharatun, aya hii imekuja kutoa bishara na ishara, mwashirio kabisa, mshabaha, ila anna hadha nura, ya kwamba nuru hii ambayo wataiomba sana wanafiki na kupiga makelele na kutoa malalamiko kwamba tulikuwa pamoja nanyi, tunaswali pamoja na nyinyi, tunasoma pamoja na nyinyi, tunafunga pamoja na nyinyi. Anna hadha nura, nuru hii kwa hakika yutlabu fi dunya, inatafuta duniani, bil imani, kwa kule kumwamini Mwenyezi Mungu, wa salihil a'mali, na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kabisa kabisa. Hutofanya kitendo kilichokuwa kizuri ila utakapokaa kitako pahala ukaisoma sheria Mwenyezi Mungu, kivazi Mwenyezi Mungu amekieleza vipi kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake ameeleza vipi, na kama ibada ya sala Mwenyezi Mungu hasa ameeleza vipi na mtume wake ameeleza vipi. Na katika upande wa ndoa Mwenyezi Mungu hasa aliwaelekeza binadamu wafanye ndoa kinamna gani. Huyapati hayo ila kwa kukaa kitako darasani kusoma. Nuru ndo inatafutwa hapa, haitafutwi kaburini wala akhira. Kwa leo tuishieni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah darasa yetu itaendelea kama kawaida Masjidi Sunna Kikwajuni, na kitabu ambacho tunaendelea nacho kule ni Amradhil Qulub, maradhi ya nyoyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.